Bwana ni mwema.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rabi Husna.
Kulu wakati.
Kulu wakati.
Labi husna.
Yaani inamaanisha kwamba Bwana ni mwema, lakini pia ni salamu ya usiku. Haleluya. Basi tunapoenda kuanza somo letu hili na kuendelea na juma letu hili siku ya pili sasa, hebu tuweze kupata ombi.
Amen.
Mwalimu wangu, tuletee ombi.
Na mwalimu, tufumbe macho tuombe. Yesu Baba Roho, tunakuinua sahihi, tupatie nguvu na Roho wako Mtakatifu tupate kujifunza masomo haya yakawe na maana katika maisha yetu. Tunaamini utakuwa nasi katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatamani kwa mwalimu wangu, hili somo lilikuwa la kipekee sana, na juma hili kwa kweli nafikiri Union imeweza kujipanga vizuri, na Mwenyezi Mungu ameweza kutukirimia uhai na tumeweza kufika hapa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Nadhani kwamba kuna kitu cha kipekee sana ambacho Mungu amepanga kwamba tuweze kukipata.
sawa sawa,
Na siku ya jana tulijifunza vitu vizuri sana.
ndiyo.
Tukapitia kidogo, tulijifunza nini pengine. Unajua mwalimu mzuri pia ni yule ambaye anarejea kile ambacho kimejifunzwa siku ambayo imepita.
Ana revise ya masuala ya jana.
Ndiyo.
Jamani, tulijifunza vikwazo, kukabili vikwazo tulijifunza, tukaangalia vikwazo vya ndani,
Ndiyo. Na ikiwa ni sehemu ya kwanza.
ikiwa ni sehemu ya kwanza.
Ndiyo. Tukaangalia vikwazo viwili.
Viwili.
Ambacho cha kwanza tupate mkono hapa. Cha kwanza
Tupate mkono kama mtu anakumbuka kikwazo cha kwanza.
tuliona kipi? Hebu project hapo. Project hapo. Ehe. Cha kwanza ndio hicho hapo. Tusome wote. Ndio. Tukaona kwamba kwa kweli wengi hatufahamu maana ya Uislamu.
Ndio,
Na Uislamu ni nini? Na hata imepelekea pengine tumeweza kuwakimbia na tumeweza kuogopa. Lakini tukaona kwamba kama tukiweza kuwafahamu vizuri vizuri kwa uelewa mzuri, basi kuna wakati fulani tutajifunza nao vizuri.
ndio. No. Mwalimu, natamani kitu kimoja, tunaweza hata tukajifunza kidogo, na maana ya Uislamu tu ni unyenyekevu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akikuuliza wewe ni Muislamu, mwambie ndio, ni dini ya unyenyekevu.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kristo alikuwa ni mnyenyekevu.
Ndio.
Ukisoma Waefeso ameeleza vizuri, vaeni nia ile ile ilikuwa ndani ya Kristo ambaye mwanzo alikuwa namna na Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu, akajifanya mtumwa, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba.
Ndio. Ndio.
Nimeruka baadhi ya vitu pale. Kwa hiyo ni unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na tukaona kwamba sababu ya pili au kitu cha pili ni kwamba wengi wetu tunakuwa na mitazamo hasi.
Hasi, mitazamo hasi,
Na tunaona kwamba Uislamu ni watu fulani hivi ambao pengine wana ubaguzi, lakini pia pengine wakali na tumeshindwa kuwafikia. Kwa kweli nikajifunza kitu cha pekee sana siku ya jana.
ndio
Na siku ya leo tumetamani kuendelea.
tutaendelea.
Tutaendelea. Lakini kabla tujaendelea pengine, unajua tunatamani kwamba katika wiki hii tuweze kuwa na uelewa mkubwa sana kuhusiana na hawa watu au hii dini nyingine, hii dini ya Uislamu.
Ndio, ndio, sawa sawa
Pengine kuna vitu ambavyo masomo hayatagusia sana, lakini tunatamani kwamba tuweze kugusia. Na kila siku tutakuwa tunakuwa na detail chache kabla kuanza kwa somo, kwa ajili ya kuweka sawa mambo.
sawa, kweli.
Ya leo tumetamani kwamba tuanze na historia kidogo ya chimbuko la Uislamu.
Unaweza ukatupatia mwalimu hiyo historia kidogo,
Ya lakini pia kesho tutaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au anaitwa Mtume Muhammad SAW.
historia ya Muhammad? Yes, itakuwa ni njema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Muhammad. Amina sana.
Unajua chimbuko la Uislamu, hata kabla ya Uislamu kuwepo kulikuwa na ibada mbalimbali. Sehemu moja kwa inaitwa Saudi Arabia au Uarabuni, na pale kulikuwa na kabila fulani hivi au ukoo fulani hivi unaitwa Wakoreshi.
Wakoreshi,
Hao Wakoreshi walikuwa pale taifa kubwa sana, na hivyo pale katika Uarabuni pale lilikuwa ni taifa kubwa sana, ukoo mkubwa sana pale. Na pale kulikuwa na ibada ambazo zinaendelea pale. Kulikuwa na msikiti unaitwa msikiti wa Aramu, na huo msikiti wa Aramu ulikuwa unatawaliwa sana na unasimamiwa sana na hawa watu wa Koreshi, hao ukoo wa Koreshi.
ndio,
Na kulikuwa na ibada nyingi sana pale, na ndani kulikuwa na sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa Kubwa sana ambayo ilikuwa
Sanamu kubwa ndio
inaabudiwa, na hii sanamu iliitwa Allah.
inaitwa Allah.
Allahu Akbar, iliitwa hivyo, na waliendelea kuabudu sana pale, na kwa kweli waliendelea kuabudu pale ibada nyingi sana za sanamu, kusujudia ile miungu au zile sanamu, na walikuwa na kitu wanakiita matakatifu 12 ambacho walikuwa wanakifanya pale katika ibada ile au katika ile jumba au ule msikiti.
Yes, matakatifu 12. Ndio,
Na mojawapo ya matakatifu hayo ilikuwa 12, lakini tutataja machache sana, pengine la kwanza na la pili. La kwanza ilikuwa kwamba wanaweza wakawa wanawanawisha watu mikono na miguu watakapokuwa wanaingia pale katika ibada.
ndio mwalimu, ndio,
Lakini pia kingine watakuwa wanawalisha chakula wale ambao watakuwa wanakuja wana njaa na pengine wameshindwa kujikimu katika mahitaji yao. Kwa hiyo waliendelea sana katika ibada zile.
ndio.
Na ule msikiti uliitwa msikiti wa Lamu, lakini pia kuna jina hapa uliitwa msikiti wa Al-Kaaba. Kama ushakusikia msikiti wa Al-Kaaba, ni huu msikiti wa Aramu, msikiti wa Al-Kaaba.
Alkaba,
Na huku ulikuwa unapatikana pale Maka, pale Saudi Arabia.
sawa,
Na unajua Mtume Muhammad huyu amezaliwa katika ukoo ule wa Koreshi, watu wa Koreshi pale pale.
ndio. Wakoreshi,
Na siku ambayo alizaliwa, kwa kweli babu yake aliweza kumchukua alfajiri ile ambayo alizaliwa, akampeleka pale katika ibada ile.
ndio, sawa,
Na pale kulikuwa na vitu viwili.
ndio.
Kitu cha kwanza kinaitwa Al-Kaaba,
Alkaba
hii ambayo tunaita kwamba ni msikiti wa Al-Kaaba. Ilikuwa ni kisanduku cheusi ambacho humo ndani ilikuwa hairuhusiwi mtu yote kufungua. Lakini pembeni katika msikiti huo kulikuwa na jiwe jeusi, na ambako watu wote walikuwa wakisali wanaelekea pale, na hadi sasa hivi wakiwa na swali wanaelekea kule, wanatazama kule katika jiwe jeusi. Na hapo ni kabla ya Uislamu kuanza.
kabla ya Uislamu kuanza,
Kwa maana ni kwamba Uislamu ulipoanza sasa, Mtume Muhammad alipoanza kuja kuanzisha Uislamu rasmi, walianza hapa katika huu msikiti.
ndio,
Kwa hivyo waliendelea kuenzi ile miungu. Kwa hiyo tunapata hiyo historia fupi sana ambayo inaanza.
ndio,
Lakini pia kesho tunatamani kwamba tuweze kupata historia vizuri ya huyu mtume, namna gani ambavyo aliendelea na hii ibada pale katika huu msikiti.
ndio, ndio.
Ndio.
Na mwalimu, na bila kupoteza muda tuingie kwenye somo letu rasmi sasa, kwamba leo tunajifunza
Ndio. Ndio. Ndio.
kikwazo kingine cha ndani ambacho kinatusaidia kuwaelewa Waislamu, lakini kinatusaidia sisi kupata mbinu nyingine ya kuwafikia.
Ndio. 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 Cha tatu hichi.
Na ndipo ndio cha tatu, na nikagundua kwamba kumbe kuna wakati ambapo tunashindwa kubadili mbinu za kuwafikia na kuboresha mbinu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kikwazo kikubwa sana, kikubwa sana.
Kikwazo kikubwa sana. Yaani tumetumia mbinu zile zile za kawaida.
Unazungumziaje hilo? Ndio,
Unajua hata pia tunapofikia wengine hawa wa Roman Catholic, hawa walokole, lazima tuweze kupata mbinu ambayo ni ya kubadilisha kila siku ili tuweze kuwafikia.
ndio, kila siku. Sasa ni kudokezea kitu kimoja.
Ndio.
Kumbe hata maisha yetu ya kawaida kuna baadhi ya mbinu ambazo tunazo, hata katika usomaji, mbinu za mwaka wa kwanza unazo zile zile, hata katika uchumi, mbinu za kutafuta uchumi mwaka wa kwanza unazo zile zile, hata katika mambo mbalimbali ya kiroho ulikuwa umezoea mbinu ile ya kumtafuta Mungu, haubadilishi, yani uko vile vile, na hiyo ni tatizo.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe hata katika Uislamu mbinu zile zile, hata katika uongozi kuna watu tunatumia mbinu zile zile za mwaka wa kwanza na katika namna yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe katika Uislamu hatujabadili mbinu za kuwafikia Waislamu wala kuboresha.
Okay, sasa mwalimu wangu, hizi mbinu hizi zinategemeana pia na kuelewa namna gani ambavyo wanaamini baadhi ya vitu vyao.
Ndio, ndio,
Na kwa kweli tumegawanyisha katika makundi matano na gani wanavyoamini katika sehemu tano.
matano, ndio, ndio.
Sehemu ya kwanza ni ipi mwalimu?
Na nadhani hapo atakuwa na project sehemu ya kwanza inasema kwamba yes, tutakuwa tunaangalia hapa mbinu ya kwanza utawakuta Waislamu
Ndio. Ndio tutakuwa tunaangalia hapo. Shusha. Ndio. Shusha chini, shusha chini sehemu siku ya pili.
ina
Ndio, shusha. Shusha tena.
yes, inasema itikadati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itikadati unaweza ukasema kwa lugha rahisi imani.
Ndio. Imani.
Itikadati. Sasa Waislamu Ili ujue kwamba wao ni watofauti, wao ni wa pekee, wanatakiwa kufikiwa kwa namna tofauti.
Ndio.
Wanaamini katika imani mbalimbali, imani kuhusiana na Mungu wanaamini, lakini
Ndio. Ndio. Kwa kuna Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.